Akafungua kinywa chake
And he opened his mouth
akawafundisha
and taught them, saying,
akisema. Iangalie Biblia yako vizuri.
Look at your Bible very well.
Akafungua kinywa chake koma,
And he opened his mouth
akawafundisha koma,
and taught them, comma,
akisema koma.
saying, comma,
Maana yake kila kilichoandikwa hapa kina maana yake.
meaning everything that is written here has a meaning.
Moja, it takes faith
One, inachukua imani
to convince Jesus to open his mouth.
kumshawishi Yesu afungue kinywa chake.
The lips of Jesus can never open to a man who have never had faith.
Mdomo wa Yesu hauwezi kufunguliwa kwa mtu ambaye hana imani.
Kai. That's why there are people they run to Jesus and say, Son of David, speak a word. Ndio maana kuna watu walienda kwa Yesu wakasema, mwana wa Daudi, sema neno. Na waliposema sema neno, wakahesabiwa wana imani.
When they say say a word, they were counted with faith.
Mashira bahatoko bahatas. There is a faith to receive, and there is a faith to provoke God to speak.
Kuna imani ya kupokea na kuna imani ya kuchochea Mungu aongee.
And remember, you can never receive until he spoke.
Hauwezi kupokea bila yeye kutamka.
So you need to advance yourself to the dimension
Inabidi ujipeleke katika kiwango
you can provoke God to open his mouth.
kumchochea Mungu kufungua kinywa chake.
Akafungua kinywa chake.
He opened his mouth
Kama ungekuwa wakati wa Yesu,
before the time of Jesus.
kama ungekuwa wakati wa Yesu,
If it was the time of Jesus,
ungegundua ya kwamba kila alilolisema ni kwa sababu ameamriwa kusema.
anything that he said it because he was commanded to say.
Anasema hawezi kusema lolote isipokuwa lile aliloamriwa na baba yake.
He says he cannot say anything apart from what his father has commanded him.
I have to remind you,
Nabidi nikukumbushe,
it takes faith
inachukua imani
to open the lips of Jesus.
kufungua midomo ya Yesu.
He will never speak to any man.
Hawezi kuongea kwa mtu yoyote.
He will never open his mouth to anyone
Hawezi kufungua kinywa chake kwa mtu yoyote
who does not have faith.
ambaye hana imani.
Akafungua kinywa chake akawafundisha.
He opened his mouth
Namba mbili,
and taught them,
akisema. Namba tatu, but I have to show you a secret today
saying, today, lazima nikuonyeshe siri leo.
that it takes faith to move not only Jesus to touch you, to open his mouth.
Inachukua imani, sio Yesu tu kukugusa, lakini kufungua mdomo wake.
Touching in the higher dimension, my friend.
Kukushika ni kiwango cha juu, rafiki yangu.
Can you imagine? It takes faith for you to open his mouth.
Inachukua imani kwa yeye kufungua mdomo wake.
And if you have faith today,
Na kama una imani leo,
he will speak something to your life.
ataongea kitu juu ya maisha yako.
I say he will speak something to your life.
Ataongea kitu juu ya maisha yako.
I declare and I decree, you shall hear something tonight, today.
Ninatangaza, utasikia kitu leo.
You shall hear something from Jesus.
Utasikia kitu kutoka kwa Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You know, tulipotua hapa Dar es Salaam
Unajua, when we landed in Dar es Salaam
saa 10
at 4,
nikawa nimeenda washroom,
I went to the washroom.
nikasikia joto sana, na nikakuta wahudumu mle ndani.
I felt very hot. And I found servants inside there.
Nikawauliza, mbona kuna joto hivi?
I asked them, why is it so hot?
Wakasema ndio hali yetu Dar es Salaam hii.
They said, that is how it is in Dar es Salaam.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia tumerudi.
I told them we're back.
Ninaamuru mvua inyeshe sasa.
I command rain to come now.
Parika tayabo hoteketa. Pasheni ya mahato berihatas. You know, when I was speaking with this man,
Nilipokuwa naongea na huyu mtu,
immediately the rain started to fall.
hapo hapo mvua ikaanza kunyesha.
I want to declare to you today in the name of Jesus, your life must change.
Nataka kutangaza katika jina la Yesu, maisha yako lazima yabadilike.
Your ministry must change.
Maisha yako lazima yabadilike.
I declare and I decree.
Ninatangaza.
Mashando robokotas. Robo shaka parahate seketa. And the man can say, hey,
Na yule mtu akaja akasema, hey, tunashangaa inanyesha.
we are wondered. It is raining. And I say, yes, because Jesus, through his servant, have already moved his mouth.
Nikasema ndio, kwa sababu Yesu Kupitia mtumishi wake ameshafungua kinywa chake.
Nataka nikwambie katika jina la Yesu, kansa, isikie sauti ya Bwana, iachie mifupa yako kwa jina la Yesu.
I want to tell you in the name of Jesus, cancer should hear the voice of the Lord. Release your bones in the name of Jesus.
HIV, magonjwa ya kila aina, blood pressure, sukari, die, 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 die.
HIV and every disease, pressure, diabetes, die, kufa, kufa, kufa.
But I come to realize it takes faith.
Nimekuja kugundua inachukua imani,
Not just to allow God to touch you,
sio tu kumruhusu Mungu kukugusa,
just even to speak a word,
ile tu kusema neno,
just to move his lips,
kufungua kinywa chake,
just to open his mouth.
kufungua kinywa chake.
There are men run to Jesus and say, Son of David, just speak a word.
Kuna watu walimkimbilia Yesu wakasema, mwana wa Daudi, sema neno, sema neno, sema neno, sema neno.
Just speak a word. Just speak a word. Just speak a word. Na kila neno alilokuwa analisema lilibadilisha maisha yao.
And every word that is spoke, it changed their life.
Yamkini unang'ang'ana na imani ya kuguswa
Peradventure, you're holding on to the faith of being touched,
wakati umefeli kwenye imani ya kufungua kinywa.
but you failed in the faith of opening his mouth.
Hujaweza kuisikia sauti yake.
You have failed to hear his voice.
Lakini unasema Mungu niguse leo.
But you say, God touched me today.
Madam, touching is another dimension.
Kushikwa ni dimension nyingine.
Don't cry for touching before he open his mouth.
Usililie kushikwa kabla hajafungua kinywa chake.
It takes faith.
Inachukua imani.
Faith to convince Jesus to open his mouth.
Imani kumshawishi Yesu kufungua kinywa chake.
It takes faith to convince Jesus to open his lips.
Inachukua imani kumshawishi Yesu kufungua kinywa chake.
He will never move his lips.
Hata kama afungue kinywa chake
It's until a man of faith.
mpaka mtu atakapokuwa na imani.
It's not about touching.
Sio kuguswa, hapana.
Touching is another dimension.
Kuguswa ni kiwango kingine.
Sometimes if you want to check how have you grown in faith,
Wakati kama unataka kuona jinsi gani umekuwa katika imani,
check how he speak with you.
angalia namna anazungumza na wewe.
If he is quiet, you just know your faith have already been attacked.
Kama yuko kimya, jua imani yako imeshashambuliwa.
Because it's only people who have faith
Kwa sababu ni watu tu wenye imani wanaweza kumsikia.
can hear him. Man of God, I feel like God is quiet.
Mtu wa Mungu, naona Mungu yuko kimya.
God is not quiet.
Mungu hayuko kimya.
The problem is you don't have faith to provoke him to open his mouth.
Tatizo ni huna imani kumshawishi afungue kinywa chake.
And every time when he speaks, you can never even believe.
Na wakati wote akiongea hutamwamini.
So, ili asikuingize kwenye dhambi ya kutokuamini,
So that you don't enter the sin of disbelief, he keeps quiet.
ananyamaza kimya. Unakaa kwenye mapito magumu kimya.
You go through hardship silently.
Unasema nilikuwa namsikiaga, alikuwa anasemaga na mimi.
You say, I used to hear him. He used to speak to me.
Madam, it takes faith to convince Jesus to open his lips, to open his mouth.
Madam, inachukua imani kumshawishi Yesu kufungua kinywa chake. Kufungua kinywa chake.
It's only men of faith can hear God.
Ni kwa watu tu wenye imani wanaweza kumsikia Mungu.
You can be here and God is still speaking right now.
Unaweza kuwa hapa na Mungu anaendelea kuongea.
And because your faith is dead in you,
Kwa sababu imani yako imekufa ndani yako, huwezi kumsikia.
you cannot hear him. You will hear evangelists, the voice of evangelists, but you cannot hear him.
Utamsikia evangelist, utasikia sauti ya evangelist, hautamsikia yeye.
Because I come to realize it's only people who have faith
Kwa sababu nimekuja kugundua ni watu tu wenye imani
can force God to open his lips.
wanaweza kumlazimisha Mungu kufungua kinywa chake.
And not only to open his lips, sometimes to open wide his mouth.
Na sio tu kufungua kinywa chake, wakati mwingine kufungua kwa ukubwa kinywa chake.
You hear him today, tomorrow.
Utamsikia leo, kesho.
Inua mikono yako.
Raise your hands.
Unajua, nataka tuombe ili eneo la imani.
You know, I want us to pray on the area of faith.
Amalakosikaya. Akafungua kinywa chake.
He opened his mouth.
One.
Moja.
Akaanza kuwafundisha.
And he taught them.
Two.
Two.
Akisema.
Saying.
Tatu.
Number three.
Wengine wakamkimbilia wakasema, mwana wa Daudi, sema neno.
Others ran to him, said, Son of David, say a word.
Sema neno.
Say a word.
Sema neno.
Say a word.
Sema neno.
Say a word.
Na leo tuko kwenye matamko hapa.
And we're here on declarations today.
Unaweza ukapoteza 99% ya ibada ya leo
You might lose 99% of this service
kama una imani ya kumlazimisha aseme.
if you don't have faith to force him to speak.
Leo hayuko kugusa, leo yuko kusema.
He's not here to touch. He's here to speak.
Kama alivyosema wakati anaumba dunia,
The way he spoke as he was creating the world,
ndivyo yuko tayari kusema sasa.
that is how he's ready to say now.
Wewe unatakiwa tu uamini kile atakachosema.
All you need is to believe what he will say.
Hata kama wamekuambia una ukimwi, sikia kile atakachosema.
Even if they told you you have HIV/AIDS, listen to what he says.
Mtu hataishi kwa mkate tu, ila katika kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu.
A man will not live by bread alone, but by every word from the mouth of God.
Wamekuambia wewe ni maskini, haina shida, wewe kuwa tayari kusikia anachosema.
They told you you're poor. It is not a problem. Just be ready to hear what he says.
Wamekuambia ndio mwisho wako, haina shida.
They told you it's your end. It's not a problem.
Wameharibu familia yako, wameharibu ndoa yako, wameharibu watoto wako.
They've destroyed your family. They've destroyed your marriage. They've destroyed your children.
Kuna mahali unataka kwenda.
There's a place you want to go.
Sikiliza, usitamani kuguswa.
Listen. Do not desire being touched.
Huo upako wa kuguswa leo haupo.
The anointing of being touched is not there today.
Upako ulioko hapa leo ni upako wa kusema neno.
The anointing which is present today is the anointing of declarations.
I want you to pray this simple prayer point.
Nataka uombe ili ombi rahisi.
Son of David, I believe, speak a word for me.
Mwana wa Daudi, naamini, sema neno juu yangu.
Inua mikono yako. Just cry.
Raise your hands and cry.
Shout.
Piga kelele.
Kuliko jirani yako.
More than your neighbor.
Una ustaarabu gani?
Why are you so decent?
Funika macho yako, mwambie mwana wa Daudi, ninaamini leo, ninaamini sasa.
Close your eyes. Say, Son of David, I believe today. I believe now.
Hata unanifuatilia kwenye TV, unanifuatilia online, unanifuatilia kwenye redio, mwambie Bwana, imani yangu leo, sema neno na mtumishi wako atapata kupona.
Even you who is following me on TV, you who is following online, you're following me on radio. Say, God, my faith today. Say a word, and your minister will be healed.
Sema neno na biashara yangu.
Say a word, and my business.
Hey, sema neno na mwaka 2026 utanizalia matunda.
Say a word. For 2026, you give me fruit.
Sema neno na ile ndoa yangu ikapone.
Say a word, and my marriage will be healed.
Sema neno na uzao wangu ukafunguliwe.
Say a word, and my generation will be open.
Sema neno. Unawezaje kunyamaza na uko kwenye madhabahu?
You're not supposed to be quiet.
Cry. There is 2026
Kuna mwaka 2026,
inangoja neno kutoka kwa Bwana.
which is waiting for the word of the Lord.
Ni neno kutoka kwa Bwana.
A word from the Lord.